Ujao. Mito ya kuhakikisha amani inadumishwa wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa mwezi ujao imeimarishwa huku zikisalia siku 16 pekee kabla ya uchaguzi huo. Huku tume ya uwiano na utangamano wa kitaifa ikihusisha viongozi wa kidini katika kueneza jumbe za amani, maafisa wa usalama wametoa tahadhari kuwa wale wanaonuia kuzua migawanyiko watakabiliwa kulingana na sheria.
Juhudi za kudumisha umoja hapa nchini zimesababisha wadau mbalimbali kushirikiana, huku miito ya amani ikitawala siku chache kabla ya uchaguzi wa Agosti. Katika kaunti ya Isiolo, tume ya uwiano na utangamano wa kitaifa NCIC inashirikiana na viongozi wa kidini kuwahamasisha wananchi kuhusu haja ya kuishi kwa pamoja bila kujali mirengo ya kisiasa.
With Isiolo having some insecurity problems around its borders, we found that that could be misused. Otherwise, Isiolo is okay, as you've heard from the security sector. And that's why we are here also to preach peace through the roadshow, through meeting the religious leaders and the elders and so on and so forth.
Juhudi sawia na hizo zinaendelea katika kaunti ya Kitui, huku askofu wa dayosisi ya kanisa Katoliki Joseph Mwongela akiongoza mito kwa wanasiasa wote kuhakikisha Wakenya wanaishi kwa pamoja. Mwongela pia amewahimiza Wakenya kushiriki katika kupiga kura, kwani hiyo ni haki yao kidemokrasia na ni muhimu katika kuhakikisha wanachagua viongozi wanaofaa.
We thank God for the peace that we experience in our country so far and urge our leaders to continue their campaigns in a peaceful way, respecting each other, not to use abusive words, not to incite people into violence. We let's live as brothers and sisters. But all voters, all Kenyans, let's get out in big numbers to exercise our right of choosing our good leaders.
Kwingineko, kamishna wa kaunti ya Nyandarua Amos Mariba ametoa wito kwa wanasiasa kukoma kuhusisha maafisa wa utawala katika siasa, akisema maafisa hao hawapendelei mirengo yoyote. Mariba amesikitika kwamba wanasiasa wanatumia kampeni kuwashutumu maafisa wa polisi na wa utawala, akisema maafisa hao wana jukumu la kutenda haki na kuwatumikia Wakenya wote bila kujali hali zao katika jamii.
Mimi nawaomba kwamba wanasiasa wawe na kiasi wakati ambapo wanaongea, wasianze kuingiza watumishi wa umma katika siasa.
Na kundi la vijana katika kaunti ya Mombasa kwa jina Royal Entertainment limezindua mpango wa kuwasaidia vijana katika kuhimiza amani. Kundi hilo chini ya uongozi wa Joseph Owino linasema kwamba lengo lake ni kueneza ujumbe wa kuepukana na ghasia za uchaguzi na badala yake kutumia nguvu zao kuhimiza maongozi bora. Hatimaye katika kaunti ya Taita Taveta, Gavana Grandson Samboja ametoa wito kwa viongozi na wakazi kudumisha amani wakati huu wa msimu wa kampeni. Nikiripotia Dira ya Magwiji, naitwa Gladys Munga.